Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tunda, Kapsino Tunda. Tunda bwana, inavyoonekana ni kwamba yeye pamoja na Meja Kunta sasa hivi wameanza kuombana msamaha, na hili ni baada ya wao kuwa wameachana. Tunafahamu Tunda pamoja na Meja Kunta walikuwa katika mahusiano yakadumu kwa kipindi fulani, lakini juzi hapa tukasikia bwana wameachana, kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake. Lakini sasa hivi inavyoonekana ni kwamba Meja Kunta uvumilivu umemshinda, hali ya kuishi single imemshinda, upweke ule umemshinda, anatamani kumuona Tunda akiwa kando yake. So mwamba akaona sio shida zake bwana, wai asiandike zake barua ampelekee Tunda, na akawa ameandika bwana hii barua ambayo kama kijikadi hivi amempelekea Tunda, ambapo Meja Kunta alikuwa anasema kwamba sorry for hurting your feeling, I might be wrong remembering your love. I am very stupid but I love you so much. Forgive me my love. Please accept my apology. Akaweka pale emoji za kulialia fulani. Anasema from Daddy Bisukuti, I love you. Huu ni ujumbe ambao kaweza kuandika Tunda. No, huu ni ujumbe ambao kaweza kuandika Meja Kunta, alafu Tunda kaja akauposti. Sasa kuna kiji message tena hapa. Huu ni ujumbe ambao Tunda pia akaweza kuuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo Tunda anasema majuzi Tunda alimshtukizia Meja Kunta kwake. Kumbe huyu demu alikuwa ndani kabisa. Meja Kunta kamwaisha demu room nyingine, maana Tunda alilala pale pale mpaka asubuhi. Ndo hizi meseji, baada ya kupata hizi meseji ikabidi nijiridhishe kwa kuomba nitumie meseji zinazoonesha namba ya simu ya Meja Kunta, na kazi ikafanyika. Profile picture Meja Kunta haionekani hapo kwa sababu amegombana kwa sasa na Meja Kunta kambloko. Mtu akimbloko WhatsApp basi profile yake haionekani. Lakini kuna message tena hapa ambayo Tunda kaweza kuiposti, anasema mamangu Tunda amekuja yupo ndani. So hapo ukiamka Kingoso anakupeleka boda, yupo anakusubiria saa 3 anakuamsha. Unaona bwana. Sasa hizi ni message ambazo Tunda kaweza kuziposti, ambapo Tunda akaja akasema da, sema tuacheni utani wote, tuache drama, tuongee ile serious. Hivi kama ni wewe umekosewa hivi unaweza kujibu nini hapo? Tuweni serious, lakini nataka nichanganye mawazo yangu na yenu, nijue kama ni vitu vya kawaida vinatokea tu au kwamba au inasameheka au ni ngumu kusameheka. Kama ni wewe ungefanyaje? This is a temporary post. So hapa inavyoonekana ni kwamba Tunda alimfuma Meja Kunta akiwa na mwanamke mwingine ndani. Alimfuma akiwa na mwanamke mwingine ndani, na Meja Kunta akawa amempeleka yule mwanamke kwenye chumba kingine baada ya Tunda kuwa ameingia mle ndani. So asubuhi Meja Kunta anamtumia yule mwanamke message, nadhani ni huo huo usiku akamtumia yule mwanamke message ambaye alikuwa naye mle ndani before Tunda hajaja, akamwambia mamangwe, Tunda amekuja alafu yupo ndani. So hapo ukiamka Kingoso anakupeleka boda. Sijui Kingoso ndo rafiki yake Meja Kunta, anasema anakupeleka boda, anakupeleka. Anasema kwamba boda yupo anakusubiria saa 3 anakuamsha. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi, kwa sababu Tunda anasema jamani, hebu nipeni ushauri kwa sababu huyu mwanaume nilimfumania, alafu ndo hivyo sasa hivi anajifanya kujilizaliza. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba naweza kumsamehe mwanaume wangu makosa ya design nyingi sana, but kucheat, acha niwaze, nitarudi kucomment tena. Yakaja akasema hatuna kosa lingine, wanaume hatunaga kosa lingine zaidi ya kuchiti. Hata utazunguka utarudi kwenye kuchiti tu.
Kwa sasa kwamba tafuta pesa mdogo wangu, Wachaga hawana hizi mambo. Wewe ni mzuri sana, wewe ni mdogo sana, unatakiwa upate mtu wa kukutake care of. Achana na mwanaume wenye rika moja na wewe, la sivyo itakuwa hivyo hivyo, halafu anaomba msamaha for what? Hebu mwambie a move on. Haya maisha ya kuja kushare hayapo. Wanawake siku hizi tunajiweza mno, tena wanawake haswa wa nguvu. Anasema kwamba achana na mapenzi ya kurudi nyuma, you just move on, move forward. Halafu make sure mpenzi wako unamficha. Hawa watu wa mitandaoni, hawa wanawake wako, hawa watu hawa wa mitandaoni, wanawake wako na wivu vibaya mno. Wakiona upo naye wanajua kipo unachokipata. So keep moving forward. Ex harudiwi haswa. Anasema hawa maex haswa hawa maex wenye macho 900,000. Akaja akasema kunywa Pepsi baridi na kuja kukulipia. Sina muda wa kusamehe mtu mimi. Tukiachana ndo imeisha hiyo. Bora ni sideti milele kuliko kurudi kwa ex wangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anahangaika sana, amwangalie Wema Sepetu amemchukulia mwanaume akiwa macho na awe makini sana. Haya mapenzi bora ambebe msukuma mkokoteni kuliko hawa wa mitandaoni na wanamuziki. Anasema ni ushuzi mtupu, hakuna kitu hapo. Atapigwa then ataachwa hadi achakae, kisa wanaume. Anasema ameshazaa mwanae inatosha, akae atulie, amwangalie mwanae. Anasema mwanaume atakayekuja baba, kwamba mwanaume atakayekuja baba, kuna mtoto anahitaji so and so. Sio mambo ya kupostiana kwenye mitandao ya kijamii. Siku hizi wasichana hawataki kufanya kazi. Anasema kazi yao ni kuwapa, kazi yao ni kwa kukwapua wanaume boyfriend za wenzao. Kama ni umaarufu wa Bongo Flava, kama umaarufu wa Bongo Flava ni mzigo, hakuna unachokipata. Okay. Mwingine akaja akasema never take your ex back, period. Forgiveness is good but choose happiness girl. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.